Profesa George Magoha amekanusha madai kuwa kuna ufujaji wa pesa za umma katika wizara hiyo. Akizungumza katika shule ya upili ya Limuru, Magoha alisema kuwa katu hatajihusisha na siasa zinazoendeshwa za kuwakashifu wanaotekeleza wajibu waliopewa na serikali. Kazo Jeffwa na maelezo zaidi.
Waziri wa Elimu George Magoha amekanusha madai ya ufujaji wa pesa katika Wizara ya Elimu. Akiwa kwenye ziara katika shule mbalimbali kaunti ya Kiambu, ambapo aliongoza hafla ya kuzindua rasmi ujenzi wa madarasa mapya ya CBC, Magoha alisema kuwa hana tatizo lolote na mkaguzi wa fedha ya serikali, akisema kuwa alipewa majibu yote ya jinsi fedha za wizara hiyo zilivyotumika.
Do you think government money will be stolen under my watch? What the hell do you think I'm doing here now? All those questions that were asked by the Auditor General, and of course the Auditor General is entitled to ask questions because that's his job. All those questions were satisfactorily answered. Are we together? Both to the Auditor General and to Parliament. And beyond that, I have nothing to say. But if I may comment on the status of data at the ministry, I am not going to hide anything. I've always told you people in the past that we are working on NEMIS to ensure that no busybodies are able to go into it and do anything that can bring issues.
Aidha, Magoha amedokeza kuwa hizo ni propaganda za kuwakashifu wafanyakazi wa serikali.
If that is not good enough for you, then you take the shortest route to hell, because that is the best I can offer. There's nothing else I can offer. So to say that we have misappropriated 85 billion shillings, it's most unfair. But the Auditor General is very well in her right to ask the questions. We add them both to her and into Parliament.
Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu ikiendeleza ujenzi wa madarasa ya CBC kwa minajili ya kukidhi idadi ya wanafunzi. Kadzo Jefwa, LookUPTV.